Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabina amin Muhammad Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ba'd. Ndugu zangu, kuna kitu katika Uislamu inaitwa amal. Amali ni bidhaa mbaya sana. Amal ni mtu kuwa bana, nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa. Hiyo hauna kesho wala kesho kutwa. Muda wa kuwa Mungu kakupa fursa, lifanye kwa wakati ambapo Mungu akupa fursa, kwa sababu kesho ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-amal ni kitu kibaya sana, kwamba mimi nitafanya baadaye. Hata saa nyingine mtu anamwambia bana, mimi nitasali baadaye. Nani akakwambia baadaye? Baadaye ni ya nani? Baadaye ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe hujui, leo unajua ya jana na ya leo mpaka jioni hujajua kitakachotokea nini, au muda utakao kuja itakuja nini. Kwa hiyo al-amal ni kitu kibaya sana, na amal ni bidhaa ya watu ambao hawana hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Muislam anaishi baina al-khawfi war-raja, baina ya hofu na matumaini. Kwa hiyo wakati unapopata utumie, usiseme mimi nitafanya baadaye. Baadaye huenda ikawa baadaye na ukawa haupo hiyo baadaye yenyewe. Baadaye ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'ani, katika sema Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim Ra. Alif Lam Ra. Anasema rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimina, huenda waliomkufuru Mwenyezi Mungu watatamani lau kama wangekuwa Waislamu. Mungu anasema dharuhum, waache, yaakulu wale wayatamata wastarehe, fasawfa ya'lamuna, lakini baadaye watajua, watajua baadaye watakapotoka katika haya maisha ya dunia. Kwa hiyo haiwezekani mtu ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu akawa kama yule mtu ambaye muamini Mwenyezi Mungu. Saa nyingine mtu anasema wale wenye kumwamini Mungu na wasiomwamini Mungu wote wako sawa. Saa nyingine analeta ulinganishaji ambao sio sahihi, kwamba wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu wakati mwingine hawana kitu. Anasema bora hawa ambao hawamwamini, mbona wana kitu? Hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, afaman wa'adnahu wa'dan hasana fahuwa laqihi kama matta'nahu matal hayati dunya thumma huwa yawma alqiyamati minal muhdarina. Je, tuliomwahidi ahadi njema na ahadi hiyo ataipata, ni kama yule mtu ambaye tumempa starehe za duniani kisha zikawa zimepita. Mathalan, kuna mtu ambaye ana familia kubwa, ana watoto wengi, kipato chake cha mshahara kiko chini, maisha yake yako chini, duni kabisa, lakini ana watoto wengi. Sasa ana ndugu yake, ndugu yake yule hakupata watoto. Alafu ndugu yake akawa amefariki, ameacha mali nyingi. Yeye akawa ndio mrithi wa ile mali. Katika kile kipindi cha kufuatilia ile mali lazima atakumbana misukosuko mbalimbali, lakini furaha yake inaanza pale ambapo ameshaambiwa kwamba, ameshajua kwamba ile mali yeye ndio mrithi peke yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuahidi peke yake pepo kwa Muislamu, matatizo yote ambayo yanapita katika dunia ni kitu kidogo sana. Kama wewe chakula chako ni cha taabu, lakini utakapotoka katika haya maisha ya dunia, Mungu amekuandalia riziki hasana, riziki ambayo ni nzuri sana. Sasa yule ambaye alikuwa navyo katika hii dunia baadaye vitaondoka na hata viacha tu. Alikuwa na cheo atakiacha, alikuwa na mali kiacha. Kwa hiyo ile amali haina nafasi katika maisha ya Muislamu. Muislamu pale pale inabidi afanye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Falamma nasu ma dhukiru bihi, walipoghafilika, waliposahau, walipopuuza yale ambayo uliokumbushwa kwamba jamani fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, wakasahau. Qur'ani imekuja ukaipuuza, maneno ya Allah Subhanahu wa ta'ala ukapuuza, mawaidha wa mashaikh misikitini, katika mitandao, katika kila siku nakumbushwa. Fatahna alaihim abwaba shay, kula tukawafungulia milango ya kila kitu, milango ya starehe, milango ya miziki, milango ya wanawake warembo, milango ya pombe, milango ya kamari, milango ya starehe za kila aina, milango ya safari, umesafiri umeenda nchi hii, unatoka unaenda nchi hii, unaenda hivi. Anasema fatahna abu alaihim, tukawafungulia milango ya kila kitu, wakawa wanaona wao wamefika duniani, wanastarehe, wana enjoy, wako kwenye mahoteli makubwa, wanakula vyakula vya kila aina, wanastarehe bi maana al-kalima. Sasa tukawafungulia milango ya kila kitu, starehe, umeona, itifaki kubwa, mambo mazuri tu, staruti zinapigwa, ulinzi umezungukwa. Sasa tukawafungulia milango ya kila kitu, lakini baadaye faida wakajikuta vile vitu vimepotea na wakawa hawana. Walikuwa na vitu hivi lakini vikaondoka. Sasa lazima tuchukue hadhari.
Amal, matumaini ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ahadi aliyokupa ni ya kweli, wala haitopotea. Lakini hivi ilivyo katika hii dunia, wamal hayatu dunya illa mataul ghururi, dunia ni muda mfupi unadanganya. Ad-dunya, dunia tadhur, ad-dunya taghur, dunia inadanganya. Unaona bado upo, unaona bado mambo mazuri, lakini sio hivyo tu dunia. Ad-dunya tadhuru, dunia inadhuru, dunia inakudhuru, inakupoteza lile lengo lako uliokuja kufanya hapa duniani. Lakini ad-dunya tamurru, dunia inapita, inapita, itakuacha. Imeacha watu wangapi waliokuwepo? Walikuwepo watu wenye nguvu, kaacha dunia, kaacha, na inaendelea mbele, wala ina wasiwasi, na kama vile hakuwepo katika hii dunia. Kwa hiyo jifunze kutokana na wale ambao wamepita. Kuna mfano mmoja mdogo sana tu ambao kuna mtu mmoja alipata kazi Ulaya. Huyu mtu alipata kazi ya kibarua. Kibarua kile kinadumu kwa muda wa miaka 5. Anapanga wakati kabla hajaondoka, anasema mimi naenda kufanya kazi na bila shaka Ulaya nitapata pesa nzuri, kwa sababu anaajiriwa Ulaya, ana kazi nzuri, yani elimu yake ni nzuri na kazi atapata nzuri, lakini kwa muda wa miaka 5 anasema mimi sitorudi nyumbani katika muda wa miaka hiyo ambayo naenda kufanya kazi nje. Anasema mwaka wa kwanza nitaenda Ufaransa nikapumzike katika kile kipindi cha likizo yangu. Mwaka wa pili nitaenda Spain nikapumzike, nikaangalie maisha mazuri watu tumie. Anasema mwaka wa tatu nitaenda Italy nini nikapumzike. Alafu mwaka wa nne nitamalizia Uingereza nini nikapumzike. Alafu mwaka wa tano ndio nitakuwa narudi nyumbani, nitakuja na pesa zangu za kutosha, nitafungua duka fulani la bidhaa. Bidhaa ile mimi nitakuwa sasa na wakati nitakuwa nimeshachukua likizo na nimestaafu rasmi. Kwa hiyo nitakuwa watoto wangu watakuwa wameshakuwa wakubwa wakati ule ule, mimi nitakuwa naangalia ile duka langu na watoto wangu sasa nitakabidhi ile duka, mambo yanaenda vizuri kwa sababu nitakuwa nimekuja na pesa ya kutosha, na ile kazi ya biashara ninayofungua tayari itakuwa katika mazingira mazuri, na mimi nishastaafu, nishachukua kinua mgongo. Huwezi kuamini, imefika ile magharibi, tangazo la kifo chake inakuja kwamba jamaa kafa, na kafa ghafla na hajulikani kichomo, yani kafa ghafla, pressure imepanda, mara sukari imekuaje, vitu ambavyo vyote havikuwa navyo, halafu ikaona. Kwa hiyo wamal hayatu dunia illa mata, haikuwa duniani maisha dunia isipokuwa ni muda mfupi wa kudanganya. Dunia inakudhuru, ukitumia vizuri inakuletea matatizo. Una afya, una mwili mkubwa, una mwili mdogo pia na matatizo. Una cheo kikubwa. Dunia si mahala pa starehe. Dunia tumekuja kufanya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usiwe na matumaini nitafanya kesho. Wakati ambao ulionao utumie vizuri, kwa sababu wakati unapita na unaondoka, na wakati ima utakuwa shahidi juu yako au utakuwa wewe shahidi katika yale ambayo mazuri ambayo umeyafanya. Sasa useme nitafanya kesho, kwa sababu kufanya kesho ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Time ulionayo itumie vizuri, kwa sababu time ikiondoka hairudi. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaykum wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.